Yes. Hello again, ladies and gentlemen. As we speak right now, mke ama ex-girlfriend wa Oga Obinna ambaye ni Liz Kawela bado anazuiliwa pale Gigiri Police Station. Licha kukuwa na lawyer, licha kufanya vitu zote, licha kuharibu pesa kwa kesi, licha ya kuprank vitu zote na kufanya ukarabati yote akizidi akidhani kuwa atashinda kesi, bado Liz Kawela ako ndani pale Gigiri Police Station. Inasemekana kuwa anadaiwa shilingi zaidi ya 4.5 million, ladies and gentlemen. Oh my goodness, atafanya nini? Anadaiwa zaidi ya shilingi 4.5 million, zaidi ya shilingi milioni 4.5 ndio anadaiwa, kwa sababu aliweza kukopa marafiki wake pesa akifanya kesi akidhani kuwa atakuja kubribe Oga Obinna ama atakuja kushinda kesi na Oga Obinna amlipe pesa mingi sana, ladies and gentlemen. Sasa kuna alleged information ambayo inasemekana kwa watu wanauliza kuwa kwani hii pesa yote mwanamke alikuwa anachukua alikuwa anafanyia nini? Hiyo pesa yote huyu mwanamke alikuwa anachukua alikuwa anazichukua wapi? Juu kwa sababu kutoka since ashikwe angekuwa sahi ashatoka. Kutoka since ashikwe huyu mwanamke angekuwa ameshatoka na bond ama angekuwa ameshatoka ndani, lakini hana pesa, ladies and gentlemen, hana pesa kwa sababu inasemekana kuwa pesa ambayo alikuwa nazo zote kuna uwezekano alitumia ile wakati maybe kubribe maloya ama kufanyia vitu zingine. Kuna uwezekano aliweza maybe kubribe maloya ama kulipa maaskari ili waonelee kumba ama wapelekee kama Oga Obinna ni mbaya ama wafinyilie ama walalie upande wa Oga Obinna ndio yeye ashinde kesi. Lakini ilipata Oga Obinna amejihami akiwa na more than 5 lawyers, jambo na ambalo iliweza kusaidia Oga Obinna sana. Alafu alipata Oga Obinna akiwa na all receipts, alafu ilipata pia court ikiwa na transparency ya hali ya juu. Oh my goodness, oh, tutafanyia huyu mwanamke nini? Sasa tukiongea hivi, Liz Kawela bado ako ndani kwa ndani, ako pale maeneo ya Gigiri Police Station na leo ni weekend. Sasa ina maana kuwa iwapo hatatoka leo, hakutoka jana on Friday, itabidi atoke on Monday. Itabidi atoke on Monday, ladies and gentlemen. Na iwapo Monday hatakuwa amefikisha hiyo pesa, bado atazidi kuzuiliwa. Watu wetu wa nguvu watazidi kuzuiliwa huyu Liz Kawela. Oh my God. Ladies and gentlemen, unajua mambo na police station, mambo na pesa. Sasa hata uende uandikishe OB huko, uandikishe tu OB ni pesa. So when you start any times umeanza kesi na mtu, make sure uko na pesa, you are financially stable. Kitu na ambayo imeweza kufanikia Liz Kawela ni yeye mwenyewe ndiye aliweza kuanza hii drama. Oga Obinna aliweza kuleft ile nyumba kwa amani akaenda, lakini ni yeye mwenyewe alianza kushika Kinomosh, kushika wakina Harmonize, kupeleka pale ndani, na ni yeye mwenyewe ndio aliweza kuanza hii drama, na finally drama imeweza kumramba yeye mwenyewe ndiye ameweza kubaki ndani. Alafu pesa ambayo alikuwa akikopa marafiki wake, kuna uwezekano aliweza kutumia pesa mingi kutafutia maloya, ama aliweza kutumia pesa mingi kupeana maloya ili maybe walalie side yake, kwa sababu according to the wow Obinna was speaking, according to the information Obinna was delivering to us, kuna uwezekano ni kama huyu mwanamke alikuwa anajaribu kuhonga lawyers. Kwa sababu gani? Kwa sababu lawyer huyu mwanamke alikuwa anapeleka Oga Obinna spidi sana, akiambia Oga Obinna, "I'm giving you some minutes, make sure you drop that vehicle to the nearest police station you are na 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 na," kulingana venye Oga Obinna aliweza kutuambia. Ladies and gentlemen, hii story ni story ambayo itafanya huyu mwanamke ateseke, ni story ambayo itafanya huyu mwanamke akae ndani asipojichunga. Huyu mwanamke alikuwa ni mtu mjinga, haja invest bado, hana pesa juu, kwa sababu angekuwa kuna pesa angekuwa ameshatoka na bond. Jana ameweza kushare information akisema kuwa yeye atakuja kushinda case. Ameweza kushare information akisema kuwa you can never lose when it's your time to win. Your destiny is written in God's hand and his timing is unstoppable. Oh my God. Hiyo ni information ambayo mwanamke aliweza kushare jana katika Instagram stories zake, lakini bado ako ndani kwa sababu pesa na ambayo alikopa bado Hajazilipa. Kwa sababu kesi na ambayo kwa sasa hivi imeweza kuweka huyu mwanamke ndani si kesi ya Oga Obinna, ni kesi ya pesa ya ambaye aliweza kukopa. Ndio kesi sasa ambayo sasa inaweka Liz Kawela ndani. Na Liz Kawela sasa hivi hana lawyer, hana lawyer. Lawyer na ambapo aliweza kuchukua ile wakati ilikuwa amechukua lawyer kwa sababu ya kesi ya Obinna. Kesi ya Obinna iliweza kutupiliwa mbali, ikasema hii kesi hai make sense, hai add up. Inasemekana kuwa huyu Liz Kawela alikuwa na uongo mingi na koti ikatupa kesi. Hasa kwa saa hii tukiongea, Liz Kawela ako ndani, ameshikwa na bado ako in custody ndani. Hatujui kama ataweza ku afford kuchukua sahi lawyer ingine juu this lady is bankrupt. Hana kitu sahi, totally bankrupt. Oh my God. Oh my God. Sometimes when you start a fight, make sure unaweza maliza. When you start a fight, make sure mbele na nyuma kuko sawa. Usianze vita bila kujua jinsi ya kuanza na kumaliza. Usianze vita bila kujua uja invest. Kitu na ambayo huyu mwanamke kwa sasa ana own ni hiyo V8 ambayo Oga Obinna aliweza kumwachia na ng'ombe na mbuzi. Na hiyo ng'ombe na mbuzi ikiuzwa haitafika hiyo 4 point, more than 4.5 million. Haitafika. Hata akiuza hizo vitu zote haitafika kulipa hawa wamama pesa ambayo alikuwa anakopa. Imagine anapigiwa simu na mtu akimdai pesa namtumia 1000. Somebody is anakudai more than 3 million, more than 700K. You send her 1000. What are you trying to show her? So ladies and gentlemen, tukiongea hivi, huyu mwanamke anazidi kuzuiliwa na hii ni funzo na kwa wanawake wote ambao wenye tabia kama hiyo. Make sure when you start a war, make sure you can able to fight a war. Make sure when you start things, make sure you can able to continue na kumaliza vizuri, kwa sababu huyu mwanamke angekuwa tu mwanamke mzuri, angekuwa ni mwanamke wa mapenzi, angekuwa ni mwanamke ambaye hana wivu, angekuwa ni mtu ambaye anataka tu progress, angekuwa sasa hivi akikaa na Oga Obinna kwa furaha kabisa. Ukiangalia kitu na ambayo iliweza kucause Oga Obinna achane na huyu mwanamke ni ujinga zake tu. Mara hataki demu wa Facebook asaidiwe, mara hataki watoto wasaidiwe. Oga Obinna ni mtu ambaye amekuwa akisponsor street kids. Imagine, dem wa Facebook was the one who was playing the big role for her to get money in that house, for her to eat in that house. Because ni Oga Obinna apige content na dem wa Facebook, Oga Obinna apate endorsement through na dem wa Facebook, ndio Oga Obinna alipwe, ndio yeye akule. Ladies and gentlemen, hatujaiona huyu mwanamke wa kamera akifanya content yoyote. Huyu mwanamke amekuwa ni wale wanamke wa huyu men, as men go and then bring, go and then bring, go and then bring. Ni story ambayo inauma sana, ni story ambayo imefanya wanaume wameweza kujifunza lesson, ni story ambayo imefanya hata wanawake wajifunza lesson. Hii story inazidi kuchemuka sana, so make sure you subscribe my channel as I continue bringing to you news as they are here from Jibamba TV. I'm your co-host Majoka Music, right now living, but narudi tena information zingine. Tukutane to the next video. Bye bye.